Staili za kufanya mapenzi na mwanamke bonge. Okay, kwa kuwa niliahidi, so ngoja nielezee kidogo. Kwenye makala zilizopita tulizungumza maswala ya doggy style na nadhani ndio yamezaa haya maswali, lakini kwa sababu nilishaahidi ya kwamba SWAHILIMEDICS ni ya kila mtu, so unaweza kuuliza swali lolote nitakaloweza kujibu nitajibu, alimradi itifaki zitazingatiwa. Okay, kuna staili kwa haraka haraka ambazo zinakuja kichwani ni tatu. Ya kwanza ni lotus style. Hii imekaaje? Hii ni pale ambapo mwanaume anakuwa analala flat akiwa ametizama juu, then mwanamke huyu mnene anakuja juu yake huku akiwa anamtizama. Namaanisha ni kama anakuwa amekaa, Waswahili wanaita kuna nazi. So hii inaruhusu kulingana na maumbile au umbo la huyu mwanamke kupata ile maximum stimulation kwa wote wawili. Style ya pili inaitwa Royal Chair. Royal Chair imekaaje? Hii ni inataka kufanana na hii, lakini tofauti yake ni kwamba mwanaume safari hii anakuwa amekaa huku amekaa either au amelala, lakini kidogo anakuwa ameelevate mgongo wake. Wakati huu mwanamke anakuja juu yake huku akiwa kama amechuchumaa, but this time anakuwa anampa mwanaume mgongo. Kwa hiyo ni kama anajisaidia haja ndogo, lakini anakuwa amekaa amechuchumaa, then anatizama huku. So anakuwa supported na mikono ya mwanaume au anaweza kushikilia kwenye edges mfano za kiti au sehemu yoyote. Staili ya tatu ambayo inaweza ikatoa maximum stimulation ni staili ya sideway. Kivipi? Mwanamke analala let's say upande wa kushoto na mwanaume analala kushoto, lakini nyuma yake. So wanakuwa ni kama wamelala wamepangana hivi, okay? Mmoja mbele mmoja nyuma. But this time mwanaume ana elevate mguu wa mwanamke mmoja walau ku access vile via kwa karibu, then anakuwa anamuingilia kutokea upande wa nyuma. So hizi ni style ambazo unaweza ukazitumia kupata maximum stimulation kwa watu hawa. Na nikukumbushe tu hizi style sio hivyo kwa sababu nimesema mimi, ila ni kwa sababu ya uwepo au uwiano wa maumbile ya wanawake hawa na namna gani unaweza kuaccess au kufikia via vyao vya uzazi na zile sehemu za muhimu kama A spot, C spot na G spot. Okay, hii ni SWAHILIMEDICS, ipo hapa kwa ajili ya kila mtu. Muite rafiki amuite rafiki, lakini pia kama una swali lolote ambalo naweza nikalizungumzia unadhani niwekee kwenye comment. Sina la ziada mpaka wakati mwingine. Ciao.